Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Licha ya kwamba mshindi katika uchaguzi mkuu Israel hajapatikana bado, Waziri Mkuu Netanyahu amtaka mpinzani wake mkuu kushiriki naye kuunda serikali ya mseto. Rais wa Marekani amtaka waziri wa fedha kuiwekea vikwazo Iran kutokana na shutuma za kuhusika na mashambulizi katika vinu vya mafuta Saudi Arabia. Ni Alhamisi tarehe 19 mwezi Septemba mwaka huu wa 2019. Karibu mtazamaji katika Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kupata habari moto moto kutoka pembe yote ulimwenguni. Na hivi leo basi Duniani Leo inaanzia na taarifa ikieleza kwamba huku kukiwa hakuna yoyote aliyeibuka mshindi wa wazi kwenye uchaguzi mkuu wa Israel, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu leo ametoa wito kwa mshindani wake wa karibu Benny Gantz kujiunga naye katika kuunda serikali ya mseto. Kupitia ujumbe wa video, Netanyahu amesema matumaini yake ya kuunda serikali ya mrengo wa kulia yamefifia kufuatia matokeo ya uchaguzi wa Jumanne, lakini Gantz wa chama chenye msimamo wa kadri cha Blue and White amesema hawezi kujiunga na serikali ya muungano iwapo Netanyahu ataendelea kuwa kiongozi wa chama cha Likud. Kati ya vyama hivyo viwili vikuu hakuna kilichopata idadi ya viti 61 vinavyohitajika kwenye bunge la viti 120 ili kuunda serikali. Hata hivyo, chama cha Black and White kimekishinda kile cha Likud kwa viti viwili. Mpinzani huo wa Netanyahu alitarajiwa kutoa taarifa kuhusu suala hilo baadaye hivi leo. Na tukiangalia taarifa nyingine ni kwamba Rais Donald Trump wa Marekani amesema amemwamrisha waziri wake wa fedha kuiwekea Iran vikwazo vikali kabisa kutokana na tuhuma za nchi hiyo kuhusika na mashambulizi ya Jumamosi iliyopita dhidi ya viwanda vya mafuta vya Saudi Arabia. Wakati huo waziri wake wa mambo ya nje Mike Pompeo akiwa katika ziara Mashariki ya Kati akishikilia kwamba Iran ilihusika na mashambulizi hayo na wala si wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen. Abdu Shakur Abud anaeleza zaidi.
Rais Donald Trump akiwa mjini Los Angeles hapo jana alionekana hana nia ya kwenda vitani, kwani alisema hakubaliani na washauri wake juu ya swala la kuishambulia Iran, akikumbusha matokeo ya Iraq na Afghanistan. Badala yake anasema kuna njia nyingi tofauti za kufuata.
Well, there are many options, as you know, Phil. There are many options.
Kuna njia nyingi za kufuata kama unavyofahamu. Kuna njia ya mwisho kabisa na kuna njia nyinginezo zisizo na nguvu kama hivyo. Basi tutaangalia kitakachotokea. Tuko katika nafasi ya nguvu kabisa.
Trump hakutaka kutaja njia hizo zote wala nini wanachofahamu kuhusiana na mashambulizi ya Jumamosi dhidi ya kiwanda cha mafuta cha Saudi Arabia. Hata hivyo, wanasema Iran ilihusika moja kwa moja. Alipokuwa anazungumza, waziri wake wa mambo ya nchi za nje Mike Pompeo alikuwa anakutana na mwanamfalme mrithi wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman, akisema kwamba shambulio ni hatua ya vita dhidi ya Saudi Arabia. Baada ya ziara hiyo ya Saudi Arabia ambako alikutana na viongozi wengine wa nchi hiyo, Pompeo ameelekea Abu Dhabi kwa ziara ya siku moja hii leo katika Umoja wa Falme za Kiarabu kuhusiana na mashambulio hayo yaliyotokea huko Saudi Arabia. Muda mfupi kabla ya hapo, msemaji wa wizara ya ulinzi wa Saudi Arabia Turki Al-Maliki aliyezungumza na waandishi wa habari alionyesha silaha zilizotumiwa dhidi ya vituo viwili vya mafuta vya Saudi Arabia. Alisema ndege 18 zisizo na rubani zilitumiwa pamoja na makombora ya aina ya cruise na kwamba mashambulio yalitokea upande wa kaskazini.
This attack did not originate from Yemen.
Mashambulizi hayo hayakutokea Yemen, licha ya juhudi zote za Iran kutaka kuonyesha hivyo. Ushirikiano wao na vibaraka wao katika kanda hii wanataka kueneza maelezo hayo ya uongo. Na pili, mashambulizi hayo yalitokea kaskazini na bila shaka yoyote yamegharimiwa na Iran.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kwamba mapambano makubwa katika Ghuba yatakuwa na athari mbaya.
I strongly condemned this attack.
Ninalaani vikali shambulio hilo. Ninadhani shambulio hili linazorotesha sana hali huko kanda ya Ghuba, na ninaamini tuna haja ya kusitisha mara moja hali hii inayoendelea na kubuni mazingira ya kuzuia mapambano makubwa kutokea katika Ghuba.
Kwa mara nyingine tena, Jumatano, Rais Hassan Rouhani alikanusha kwamba Teheran ilihusika na mashambulio hayo.
البته ما نمی‌خواهیم در این منطقه درگیری باشه، اما
Na vyombo vya habari vya Iran vinaeleza kwamba kiongozi huyo huenda akaahirisha safari yake ya kuhudhuria mkutano wa kila mwaka wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa ikiwa hatopewa viza na Marekani pamoja na waziri wake wa mambo ya nje Javad Zarif.
اینا بیمارستان نزدن که شما ناراحتید، اینا مدرسه رو نزدن، اینا بازار صنعا رو نزدن.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Unfortunately, we have not seen the same approach from the Europeans.
Tuelekee DRC ambako siku moja baada ya kamanda na kiongozi wa kundi la FDLR Sylvester Mudacumura kuuliwa na jeshi la Kongo Mashariki, mashirika ya kiraia yanasema kiongozi huyu angekamatwa kuliko kuuliwa kwa risasi, kwani hakutakuwa tena na taarifa zozote ambazo zitapatikana kuhusu uhalifu wa kundi lake mashariki mwa nchi hiyo. Wakati huo huo, kundi lingine la waasi wa Kongo limewapa mafunzo vijana watakaopambana na FDLR eneo la Rutshuru, Kivu Kaskazini. Austere Malivika anaripoti zaidi.
Siku moja baada ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutangaza kwamba imemuua kamanda wa wapiganaji wa FDLR kutoka Rwanda katika wilaya ya Rutshuru hapa Kivu Kaskazini, eneo la Bwito, mashirika yenye kutetea haki za binadamu imesema kwamba kamanda huyu angekamatwa na kufikishwa kwenye mahakama ili aweze kuulizwa kile alichokuwa akikifanya, hasa mauaji na ukiukaji wa haki za binadamu uliokuwa ukitendwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ingelikuwa vizuri ashikwe na apelekwe mbele ya mahakama ili ajibu kwa yale yote ambayo ma FDLR wanashtakiwa toka zamani. Na hiyo tunaisema kwa sababu mahakama ya kimataifa ilikuwa ikimtafutisha, na pia wale wote ambao ni waathirika wa maafa ya uhalifu ambao ma FDLR wanashutumiwa huku katika jimbo la Kivu ya Kaskazini wanahitaji kupata haki. Ndio sababu hatua ya kumuua sisi tunaona kuwa imeenda kuharibu mwenendo wa kutafutisha ukweli kuhusu mauaji katika jimbo la Kivu ya Kaskazini na Kusini.
Mbali na hayo, kundi moja la waasi la NDC Renove linalokuwa na makao yake pa Walikale hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lasema kuuliwa kwa Sylvestre Mudacumura itasaidia kwa wapiganaji wengi kusalimisha silaha zao, na kwa sasa kundi lake limewapa mafunzo wapiganaji zaidi ya 3,000 ambao watahusika na kuwasaka wapiganaji wa FDLR katika maeneo mbalimbali ikiwemo Rutshuru, Masisi pamoja na Walikale, kwa sababu wapiganaji hao ni tishio kwa wananchi wa Kongo.
Toutes les personnes, toute personne dans les groupes armés à l'est de la RD Congo, ils veulent travailler avec nous, l'NDC Rénové, parce que notre objectif, c'est un objectif
Kila mtu anayepatikana katika kundi la waasi mashariki mwa Kongo anapenda kufanya kazi na sisi NDC Renove kwa sababu lengo letu ni muhimu.
Ifahamike kwamba NDC Renove ni kundi la waasi lakini likiwa na nguvu kama vile jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vile uniform moja pamoja na silaha nzito nzito, na likipambana na wapiganaji wa FDLR kwa muda mrefu katika maeneo ya Walikale na kulazimisha wapiganaji hao kukimbia maeneo hayo.
Avec les 350 éléments que nous avons formés, ce sont les éléments qui vont nous aider à traquer les FDLR, surtout dans le territoire de Rutshuru.
Kufuatia wapiganaji 3,500 ambao tumewapa mafunzo, ni hao watakaotusaidia kuwasaka wapiganaji wa FDLR hapa Rutshuru, hasa katika mbuga la Virunga.
Sylvestre Mudacumura, kamanda wa FDLR, aliuliwa hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wilayani Rutshuru katika eneo la Bwito, hasa kwenye milima ya Kiringa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema Marekani inaunga mkono haki ya Saudi Arabia kujilinda yenyewe baada ya mashambulizi ya mwishoni mwa wiki kwenye vinu vyake vya mafuta. Matamshi yake Pompeo yanajiri baada ya kutaja shambulizi hilo kuwa ni kitendo cha vita. Shambulizi hilo limeanzisha tena hofu katika eneo hilo, huku hali ya wasiwasi ikiwa imeongezeka kuhusu mkataba wa nyuklia kati ya nchi zenye nguvu duniani na Iran ambao unaonekana kuvunjika. Pompeo amesema hayo akiwa Jeddah, Saudi Arabia, baada ya mkutano na mwana wa mfalme Mohammed bin Salman pamoja na waziri wa ulinzi wa ufalme huo. Saudi Arabia ilifanya maonyesho ya mabaki ya makombora na ndege isiyo na rubani pamoja na ushahidi mwingine inayodai unathibitisha kwamba shambulizi hilo lilitekelezwa na Iran.
Mjumbe maalum wa Marekani kwa Afghanistan Zalmay Khalilzad amefika hivi leo mbele ya kamati ya baraza la wawakilishi kujibu maswali kuhusu mazungumzo ya amani na Taliban ambayo yamekwama pamoja na mipango ya Rais Donald Trump baada ya mazungumzo hayo kuvunjika. Mapema mwezi huu Trump alifuta mpango wa siri wa kukutana kwa mazungumzo na maafisa wa Taliban na rais wa Afghanistan katika kambi ya David karibu na Washington DC. Trump alisema alifuta mkutano huo wa kutafuta amani baada ya kundi la Taliban kuendelea kushambulia mji wa Kabul, ikiwemo kuuawa kwa mwanajeshi wa Marekani na raia 11. Aliyekuwa mhandisi wa ndege wa shirika la American Airlines anayeshutumiwa kuhujumu ndege iliyokuwa na abiria 150 anaendelea kuzuiliwa gerezani bila dhamana. Mahakama ya serikali kuu Miami imekataa kumwachilia kwa dhamana Abdul Majid Maruf Ahmed Alani kwa sababu ya kile jaji amekitaja kuwa ushahidi mpya kwamba mshukiwa huenda anashirikiana na watu wenye kuunga mkono msimamo mkali wa Kiislamu. Kwa sasa Alani amefunguliwa mashtaka ya kuharibu ndege hiyo kwa hiari. Waendesha mashtaka wanasema Alani aliweka kifaa fulani kwenye pua ya ndege hiyo katikati ya mwezi Julai ili kuharibu mitambo inayowasaidia rubani kujua mwendo wa ndege pamoja na taarifa nyingine muhimu wakati wa safari. Na waliokuwa maafisa watatu wa ngazi ya juu wa shirika la umeme la Tokyo wameachiliwa huru na mahakama ya wilaya ya Tokyo baada ya mashtaka yaliyokuwa yakiwaandama kuhusiana na kuyeyuka kwa mitambo ya kuzalisha nguvu za umeme katika kiwanda cha Fukushima mwaka 2011 kufutiliwa mbali. Waendesha mashtaka walikuwa wamewashutumu aliyekuwa mwenyekiti wa TEPCO Tsunehisa Katsumata na waliokuwa manaibu wa rais wa shirika hilo Sakae Muto na Ichiro Takekuro kwa uzembe kwa kushindwa kuchukua hatua baada ya kutolewa ripoti iliyoonyesha kwamba kiwanda cha Fukushima kilikuwa katika hatari ya kuyeyuka baada ya kutokea kimbunga kikali sehemu hiyo kufuatia tetemeko kubwa la ardhi la kiwango cha 9 kwa kipimo cha Richter. Watatu hao vilevile wanashutumiwa kwa kusababisha vifo vya zaidi ya watu 40 waliolazimishwa kuondoka sehemu zilizo karibu na kiwanda hicho.
Tuelekee Kenya. Mataifa mengi ulimwenguni yanategemea sana sekta ya utalii katika ukuaji wa uchumi. Ripoti ya mwaka huu ya Travel Trend inaonyesha idadi ya watalii wanaotaka kujua sehemu ambazo safari zinaendelea kuongezeka. Ripoti aidha inaonyesha kuwa 8% ya usafiri duniani inatoka barani Afrika, na ili kufunga pengo hilo, shirika la kitalii kutoka bara Ulaya limeshirikiana na mashirika ya usafiri ya watalii nchini Kenya ili kuongeza idadi ya wasafiri hadi mataifa ya Ulaya. Hubabi anatuarifu zaidi.
Baada ya kupoteza watalii kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama nchini Kenya, huenda sasa sekta ya utalii ikaimarika baada ya kampuni ya Europamundo na Aslan ya Kenya inayojihusisha na utalii kuungana katika kurahisishia watalii kuzuru mataifa mbalimbali kati ya siku 10 kwa bei nafuu.
I feel it's a safe country. It has
Nahisi ni taifa ambalo liko salama, liko na maeneo mazuri ya kutalii. Watu wa nchi hii ni wakarimu sana, unajihisi salama katika miji yote na unaweza rudi wakati wowote ule.
Kampuni ya Europamundo itakuwa inatafuta watalii kutoka mataifa ya bara Ulaya na kuelekeza hadi nchini Kenya, huku Wakenya walio na makampuni ya utalii watakuwa wakitafuta watalii kutoka Kenya na kuwapeleka bara Ulaya.
Europamundo kuja pamoja kwa Kenya itatusaidia kwa kuexpand, kwa kupanua tours zetu. Sasa tuko na Europe na area zingine kama Northern Africa yenye tunaweza letea Wakenya, na itakuwa kwa nufaa yetu kama watu wa biashara katika sekta hii ya travel.
Kwa siku 10, wateja watakuwa na nafasi ya kuzuru mataifa 10 na kujifunza mila na tamaduni za mataifa mbalimbali.
So hizi bus safaris ama tours zitasaidia travelers, clients kwa kuona mengi in Europe. Siku 10 unaweza enda country kama 3 ama 4 hivi. Hiyo iko na value kubwa kuliko kwenda mahali pamoja na kukaa kwa hoteli siku hizo 10.
Mashirika haya mawili yanalenga kuongeza idadi ya watalii katika taifa hili la Afrika Mashariki baada ya watalii wengi kukwepa mataifa ya kaskazini mwa Afrika kutokana na ukosefu wa udhabiti wa kisiasa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, hii ni Duniani Leo. Tutarudi baada ya tangazo lifuatalo.
Na munaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kwamba harakati zinazoendelea katika nchi za ukanda wa mashariki mwa Afrika za kuondoa vikwazo vya kibiashara zimetoa mwanya wa kuongezeka kwa mitandao ya wahalifu wanaovuka mipaka katika juhudi za kufanikisha uhalifu wao. Majaliwa alikuwa akifungua mkutano 51 wa shirikisho la wakuu wa polisi wa nchi 14 za mashariki mwa Afrika unaofanyika mjini Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Hata hivyo, Majaliwa amesema hatua ya nchi hizo kukabiliana na mitandao hiyo zimeshaanza kuchukuliwa, ikiwemo ya nchi hizo kujenga uwezo kwa vyombo vyote vya dola kupitia shirikisho hilo. Aidha, amewataka watendaji wakuu wa vyombo hivyo wakiwemo wa jeshi la polisi kuhakikisha wanaongeza ushirikiano miongoni mwao, ikiwa ni pamoja na kubadilishana taarifa, kuziba mianya yote inayoweza kutumiwa na wahalifu hao na kuhakikisha wanawadhibiti. Baada ya kufunguliwa kwa mkutano huo, Tanzania imetunukiwa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa shirikisho hilo iliyokuwa inashikiliwa na nchi ya Sudan, ambapo mkuu wa polisi wa Sudan Luteni Jenerali Abdul Mohamed alimkabidhi bendera mkuu wa polisi wa Tanzania IGP Simon Sirro. Kwa mara ya pili katika muda wa miaka 52, Kenya inabadilisha mtaala wake wa elimu na kuachana na mfumo wa 8-44 ambao umetumika tangu mwaka 1985. Maafisa wa elimu Kenya wanaimani kwamba hatua hii itakidhi mahitaji ya nchi yakiwemo ya ajira ambayo kwa kiwango kikubwa imeanza kubadilika na kutegemea matumizi ya teknolojia. Katika taarifa ifuatayo, Kenneth Bwire anaangazia mtaala mpya wa elimu ya Kenya.
Kutoka mfumo wa 7423 hadi 844, Kenya inajitayarisha kwa mtaala wa 26333, miaka 2 ya masomo ya chekechea, miaka 6 katika shule ya msingi, 3 shule ya upili au sekondari gredi ya chini, miaka 3 gredi ya juu na 3 katika chuo kikuu.
Ni muhimu kwamba yule mwalimu mwenye hata ako shuleni saizi ajue kwamba si kuambia mtoto tu, lakini bali ni kupea mtoto nafasi ili aweze kufanya kitendo mwenyewe.
Katika miaka ya 3 ya kwanza shule ya msingi, mwanafunzi atasoma Kiswahili, Kiingereza, kusoma na kuandika na lugha ya mama. Elimu ya msingi ya juu itahusisha masomo 9 yakiwemo Kiswahili, Kiingereza, hesabati, sayansi ya nyumbani, lugha ya kigeni, moja kati ya Kifaransa, Kijerumani, Mandarin au Kiarabu. Profesa Fulbert Namwamba amesomea Kenya na sasa ni mwalimu katika chuo kikuu cha Salisbury hapa Marekani.
Mfumo wenyewe ukiangalia miaka yake unakaribiana na mfumo wa Nigeria, lakini ukiangalia iliyo ndani, yaliyo ndani, yaliyomo na yatakayotumika, mbinu pia ni kama itafananishwa na nchi ambazo zimeendelea, tuseme kama Marekani.
Kando na lugha asili za Nigeria, masomo yatakayofunzwa Kenya yanafanana na yale yanayotolewa Nigeria, lakini wanafunzi nchini Nigeria wanafanya mtihani wa kitaifa. Kenya hakuna mtihani wa kitaifa na hivyo mfumo wake kukaribiana na wa Marekani. Vera Baka ni mwalimu nchini Marekani.
Kila mtoto huku kunaitwa one on one. Karibu shule zote hata za kimaskini watoto wana Chromebook au wana iPad, wana kitu, wamepewa kompyuta yao wenyewe kwa wenyewe na ambayo inaruhusiwa hata kwenda nyumbani. Sasa kuna programs zina uploadiwa humo, wana test, alafu ile data inakuja. Company tofauti ziko kuanzia Scholastics to naweza nikaziname nyingi ambazo zinafanya diagnosis kwa walimu. So mwalimu mwenyewe ana create ile test, no.
Nchini Marekani, serikali, mwalimu na mzazi wanastahili kuhakikisha kwamba mtoto anapata kila anachohitaji kwa uangalizi wa wahudumu wa kijamii. Watoto kutoka familia maskini wanapewa vifaa sawa na wanavyopewa watoto kutoka familia tajiri. Profesa Fulbert Namwamba anasema maafisa wa Kenya wana ndoto nzuri isiyoweza kutekelezeka katika mazingira ya sasa, na kwamba kuiga mfumo wa Nigeria na kuchanganya na Wamarekani siyo jawabu kwa changamoto za elimu zinayoikumba nchi hiyo kwa sasa. Peter Tabichi ni mwalimu kutoka Kenya. Alishinda tuzo la mwalimu bora zaidi duniani mwaka 2019.
Unajua, si vizuri kuzingatia ile elimu tu ni academic, just for academic knowledge pekee. Pia ni vizuri kuzingatia Elimu ambayo inazingatia vile inafunza mwanafunzi aweze kuelewa vile anaheshimu watu wengine, vile ambavyo anapenda watu wengine, vile ambavyo ana zile values, okay, anasoma values ambazo zinaweza kumfanya aweze kupambana na maisha.
Muungano wa walimu nchini Kenya KNUT unataka tume ya kuajiri walimu TSC kuajiri zaidi ya walimu 90,000 kabla ya mtaala mpya kuanza kutekelezwa. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Kazi nzuri Kenneth Bwire. Wachambuzi wanaeleza nchi za uchumi unaokuwa zinaweza kukabiliana na rabsha za Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya bila kuwa na makubaliano kamili. Wakati Ulaya hasa Uingereza zinakumbwa na ugumu wa kupatikana kwa makubaliano ya Brexit, madhara ambayo yatagusa njia za kibiashara za dunia na njia za usambazaji wa kukumbwa na madhara hadi nje ya bara hilo, kama mwandishi wa VOA Henry Ridgwell anavyoripoti kutoka London, na Idi Ligongo anasoma ripoti hii.
Brexit itaathiri si uhusiano tu wa Uingereza na Umoja wa Ulaya, bali pia utaathiri mamia ya nchi nyingine ambazo zinafanya biashara na Uingereza kwa sasa, kwa mujibu wa kanuni za Umoja wa Ulaya. London imeafikiana makubaliano mapya baada ya kujitoa Umoja wa Ulaya na nchi kadhaa ikijumuisha mataifa ya Amerika ya Kati, Switzerland na Korea Kusini. Lakini hilo linaacha mamia ya nchi zenye uchumi mdogo katika wasiwasi na mpaka zile zenye uchumi mkubwa kama Japan na Canada ambazo zitapaswa kupitia tena kanuni za shirika la biashara duniani WTO baada ya kutopatikana kwa makubaliano ya kujitoa kwa Uingereza. Japo kufikia makubaliano mapya hakutokuwa rahisi.
Many countries with whom we try and do trade deals will say to us, yep, that would be great.
Nchi nyingi ambazo tunajaribu kufanya nazo biashara zitasema ndio, hilo litakuwa jambo zuri.
Quite like to know what your relationship with the European Union is going to be before we sign anything with you.
Tutataka kufahamu uhusiano wake na Umoja wa Ulaya utakavyokuwa kabla ya kutia saini chochote na wewe.
All roads lead to Brussels.
Kwa hiyo njia zote zinaelekea Brussels.
Hali hiyo ya sintofahamu haisaidii nchi ambazo zinauza bidhaa kwenda Uingereza. Kenya inasafirisha maua, matunda na mboga mboga kwenda Uingereza, biashara inayokadiriwa kufikia dola milioni 400 kwa mwaka. Bangladesh inasafirisha bidhaa zenye thamani ya takribani dola bilioni 4 kwa sasa kwenda Uingereza chini ya makubaliano ya EU ambayo yanatoza ushuru kidogo ama sifuri kwa bidhaa kutoka mataifa yanayoendelea. Bila ya kupatikana mpango wa Uingereza kujitoa, kuna uwezekano ikaleta msukosuko.
The problem is that that will erode the preferences that some of these countries receive.
Tatizo ni kwamba itaondoa baadhi ya manufaa ambayo mataifa haya yanapata. Kwa mfano, manufaa kwa nchi kama Bangladesh na Cambodia kwenye baadhi ya bidhaa ambazo yanazipata kwa ushuru mdogo, hilo litaondolewa.
So, for example, the advantage that a country such as Bangladesh and Cambodia have on certain products because
Akizungumza mwezi uliopita, mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB alitahadharisha kwamba kutokana na kutokuwepo kwa makubaliano ya Uingereza kujitoa Jumuiya ya Ulaya na vita ya biashara ya Marekani na China kwa pamoja zitateteresha uchumi wa Afrika.
The industrial capacity has fallen significantly. And so the demand, even for products and raw materials from Africa, will only fall even further.
Uwezo wa kiviwanda umeshuka kwa kiwango kikubwa na mahitaji pia, tena hata kwa bidhaa na mali ghafi kutoka Afrika nazo zimeshuka zaidi.
So the effect of that will have a ripple effect on African economies as the demand for their product
Kwa hivyo madhara yatakuwa ni kwa uchumi wa Afrika kutokana na mahitaji ya bidhaa zake kushuka huko China.
Uingereza wakati huo inajitahidi kutafuta makubaliano mapya ya biashara kwa mawaziri wake kutembelea New Zealand, Australia na Japan wiki hii. Kampuni za mataifa haya mengi yana uwekezaji mkubwa Uingereza na kuna hofu ya kufanya vibaya endapo kutakuwa hamna mpango wa Uingereza kujitoa. Kiujumla, kwa nchi zenye uchumi mdogo, msukosuko unawezekana ukawa si mkubwa sana.
African countries seems to be quite more relaxed, or more relaxed, except some specific countries that trade a lot with the UK, about the prospect of a no deal.
Mataifa ya Afrika yanaonekana kutokuwa na wasiwasi. Uchumi unaoendelea unaonekana kuridhisha zaidi, labda kwa mataifa kadhaa ambayo yanafanya sana biashara na Uingereza kuhusiana na kutopatikana kwa makubaliano ya Brexit.
And this is because, well, the UK has lost over many years a sort of importance as a destination of exports for many of
Na hii ni kwa sababu Uingereza imepoteza kwa miaka mingi umuhimu fulani kama eneo la kufanya biashara na mataifa hayo.
Kutopatikana kwa mpango wa kujitoa Jumuiya ya Ulaya kutaathiri mataifa mengi ya Ulaya kama vile Ireland, Ujerumani na Uholanzi. Lakini wachambuzi wanasema ndani ya Uingereza ambapo msukosuko hauepukiki, kutakuwa na madhara makubwa zaidi kuliko kote. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Haya, tunaingia katika ukurasa wa burudani hivi sasa, na kama nilivyokudokeza hapo awali kwamba mwenzangu Harrison Kamau naona yuko tayari kabisa kutuletea taarifa za masuala ya burudani. Kamau, leo najua unatupasha kuhusu mwanadada Lupita Nyong'o. Huyo yuko kwenye mradi mpya wa kampuni ya kusambaza video ya HBO Max. Mradi wenyewe sasa unahusiana na kitu gani?
Kwa kweli kabisa, kama ulivyosema, umepata kabisa pointi ilivyo, ni kwamba kuna mradi mpya unaofanywa na dada Lupita Nyong'o ambaye alipata umaarufu zaidi kwa kucheza filamu ya 12 Years a Slave na vile vile kwenye movie ambayo imetia fora sana ambayo ilitoka mwaka uliopita, movie ya Wakanda. Na sasa hivi tunapozungumza ni kwamba kupitia kampuni ya HBO Max ambayo ni ya kusambaza video, kuna mchezo ambao wametia saini wa kuleta vipindi 10 kutokana na kitabu chake huyu Chimamanda Ngozi Adichie kutoka Nigeria. Na hadithi yenyewe ambaye sasa Lupita mwenyewe atacheza kama mmoja wa wasichana walio kwenye kitabu hicho ni kwamba ni msichana wa Kiigbo kutoka Nigeria aliyepata nafasi ya kuja Marekani baada ama akitorokea utawala wa kijeshi nchini Nigeria akiwa na mpenzi wake aliyemwacha nyuma, mpenzi kwa jina Obinze, na huyu mwanadada jina lake ni Ifemelu. Na sasa kinachotokea ni kwamba baada ya yule dada kufika hapa Marekani, kunakuwa na tatizo la mashambulizi yaliyotokea New York, na kwa hivyo inakuwa ni changamoto kwa mpenzi wake yule Obinze kumfuata kuja Marekani, lakini yule mpenzi wake anapata nafasi ya kuenda Uingereza ambapo inakuwa ni changamoto kuishi maisha bila kuwa na stakabadhi maalum. Sasa Lupita Nyong'o anacheza mchezo huu kupitia HBO Max wakishirikiana na Danai Gurira waliyecheza naye kwenye Black Panther.
Sasa nini kikubwa cha kujifunza kutokana na movie hiyo mpya ya Amerikana na hasa kwa wahamiaji wenye asili ya Kiafrika?
Kitu cha kwanza ni changamoto wanazokumbana nazo watu wenye asili na hasa ya Kiafrika wanapofika katika nchi za magharibi. Sasa huyu msichana unamuona amefika Marekani na kuna changamoto za kukubalika, na vile vile mpenzi wake anapoelekea kule London ama Uingereza, yule Obinze, kunakuwa kuna shida kutokana na kwamba hana stakabadhi za kuishi. Kunakuwa kuna changamoto wakilinganisha na maisha walioacha Afrika. Kwa hivyo kwa wahamiaji wengi kutoka mataifa ya nje inatoa picha na mwelekeo wa maisha yanavyokwenda pale mtu anapofika katika nchi za magharibi.
Naam, basi nakushukuru sana Kamau. Tutaendelea kufuatilia zaidi kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinajiri na tutakupasha kupitia Duniani Leo. Ni hayo tu kwa leo. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo ya leo, na kusihi sana usikose kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Shukran sana na uwe na usiku mwema.